Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel Februari 18 mwaka 2025 amefanya majadiliano na Bodi ya Ushauri pamoja na Menejimenti ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA kuhusu mikakati bora ya kukabiliana na bei kubwa za dawa nchini. Katika majadiliano hayo, Dr. Mollel ameainisha changamoto ya kuwepo kwa hali ya soko ambalo linadhibitiwa na watu wachache, hali inayosababisha bei za dawa kuwa kubwa na kuongeza gharama za tiba kwa wananchi.
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kwamba yes, tunayo teknolojia, tunayo kila kitu ambacho kipo, tunao wataalam site, lakini je, ni kwa kiwango gani Watanzania wote wanaweza wakaifikia huduma, accessibility? Moja ya kazi ambayo rais wetu ameelekeza ifanywe ni kwenda kwenye eneo la mfuko wa bima ya afya, kwa maana Watanzania wote waweze kupata bima ya afya. Lakini pamoja na hayo, Watanzania wote kupata bima ya afya, ukipeleka ukiwa na mfuko wa bima ya afya, ni lazima mfuko wenyewe ulindwe. Maana unaweza ukawa na mfuko ukaweka hela, haisiishi hata muda mfupi na hela zote zikakuwa meisha. Ili kuweza kufikia hilo, ni lazima tuangalie ni namna gani tunaweza kudhibiti na kutengeneza mazingira mazuri ya bei za vifaa tiba, lakini bei za dawa. Na tunachokiona kwenye nchi yetu, kuna bei za dawa ambazo zinakuwa ziko juu kuliko hali halisi ya soko. Maana yake tulichokuja kugundua, tumeomba wenzangu tutafakari pamoja na wafuatilie pamoja na mimi, tuangalie tunaondoaje monopoly, tunaondoaje hali ya mtu mmoja kutawala soko, anaamua mwenyewe kujiamulia, anapanga bei anataka. Tuna create competition ambao kukiwepo na wanunuaji wengi na waingizaji wengi wa dawa ndani ya nchi, maana yake mashindano yataongezeka. Mashindano yakiongezeka, basi gharama ya bei za dawa inashuka. Lakini tunaporuhusu kikundi cha watu au watu wachache wakatawala soko zima, kinachotokea ni kwamba wanaweza wakajipangia bei wanayotaka, lakini mwisho wa siku anayeumia ni mlaji wa mwisho. Maana yake ni mwananchi anayelipa kwa cash, ananunua hiyo huduma kwa ghali, kwa sababu tayari huyu mtu ameweka bei kubwa sana ambayo ikifika kwenye mlaji. Lakini anayeumia wa pili baada ya wananchi wetu wa cash, lakini anayeumia wa pili ni mfuko wetu wa bima ya afya, kwa sababu mwisho wa siku anayekuja kulipa baada ya mtu kutibiwa ni mfuko wetu wa bima ya afya. Tunataka, hatusemi, hatutaki kupangia bei, tukuingilia soko huria la vifaa tiba na dawa, lakini tunataka watu watengeneze faida, lakini faida inayokubalika katika taratibu na katika hali halisi ya kimiongozo ya dunia, katika bei na faida inayokubalika duniani kote katika hali halisi ya ufanyaji wa biashara. Lakini mtu anaponunua kitu cha 300,000 alafu huku Tanzania anakuja kuuza milioni 3, ananunua kitu cha 800,000 anakuja kuuza milioni 4, hiyo ndio tunasema tunafanyaje tuweze kufanya katika, na njia moja wapo ya kufanya ni kutengeneza mazingira ya ushindani. Yakiwepo mazingira mazuri ya ushindani, basi bei zinashuka. Lakini tumejifunza kwamba hata madaktari wetu wengine wameanza kununua dawa nje ya TMD iliyosajiliwa na TMD. Ukifuatilia dawa hizo zote ni bora. Shida madaktari wetu wamewahi kule kwingine hata kama hazijasajiliwa, kwa sababu wale ambao wamesajiliwa walishazoea kushika soko wenyewe na wanauza kwa bei wanayotaka. Kwa hiyo unajikuta hospitali zinakuwa haziendesheki. Njia ya kunusuru hospitali ziendesheke ni kufuata kule kuliko rahisi. Sasa nimewapa kazi wenzangu, tunafanya nini ili tuweze kuondoa hiyo hali, iwe sasa kuna competition na kusiweko na wengine wanaingiza kwa njia za panya, kwa sababu usipoweka utaratibu mzuri unatengeneza utaratibu wa watu kutafuta njia nyingine. Lakini nimesema kwamba sisi hatuzuii madaktari, mtu anayeleta dawa bei rahisi, ili mradi zimefikia kiwango, ili tufike mahali tuanze sasa kutengeneza competition na ushindani, ili sasa gharama na za bei vifaa tiba na dawa zianze kushika. Njia pekee ni ku create competition na kuzuia watu wachache kutawala soko. Tukiweza kufanikiwa namna hiyo, tutaweza kufanya nchi yetu ikawa inapata, watu wetu wanapata huduma kwa bei rahisi zaidi.